Amekuumbeni Mola wenu kwenye hatua tofauti tofauti zinazotofautiana. Walikutana tu baba na mama kwenye starehe yao wenyewe wenyewe, walikuwa wameamua starehe. Mbegu ya kiume ikaingia ikakutana na mbegu ya kike, pakapatikana mimba. Ndo mwanzo wa kuumbwa kiumbe mpya tumboni kwa mwanamke, kizani akaumbwa mtu mwingine, akawekewa viungo vyote, mishipa, mifupa, meno, japo akitoka haji nayo, lakini yeshasetiwa tayari mle. Kimo chake atakuwa na urefu wa futi ngapi, kishakadiriwa mle, vyote kafanyiwa. Alafu akija hapa juu anajifanya yeye ndo mjuzi zaidi, anayaweza. Amekuumba Mola wako kupitia hatua tofauti tofauti. Kwa nini unapingana naye baada ya kuwa hivyo unavyokuwa? Ukifikia hatua ukajiona una uwezo wa mali, unajiona tena hakuna anayeniweza. Kweli kweli, lakini hakuna anayekuweza. Ukifikia hatua ukajiona bouncer una nguvu, anasema mimi hapa sipigiki. Unafikiri hakuna anaweza kukupiga? Wewe unapigika tena kirahisi tu. Kwa hiyo haipaswi kwa kiumbe kujifanya kuwa ana uwezo, ana nguvu, anajua, mpaka akapingana na kutofautiana na muumba wake. Waqad khalaqakum fi atwarin mukhtalifatin, Mola wenu amekuumbeni kutokana na hatua zilizotofautiana tofautiana. Wa adwarin mutabayinatin, na halafu akapita daur baada daur. Umepita hatua hii, ukapita hatua hii, ukapita hatua hii, mpaka ukafikia hapo unapojiona sasa upo. Kama upo katika hatua ya ujana, hebu recall kidogo na hizo hatua za nyuma kabla hujawa kijana. Umefika hatua ya kwamba sasa hivi msomi unaitwa profesa. Hebu rudi nyuma kidogo ulipokuwa shule ya msingi na sekondari. Usisahau na huko nyuma. Usijivune kwa pale unapojiona sasa hivi nimefika hapa tu. Hebu tumia kidogo time ukumbuke na huko nyuma, utapata maarifa. Amekuumbeni Mola wenu kutokana na hatua mbalimbali na dauri mbalimbali. Tauran nutfatan, kuna hatua ambayo wewe ulikuwa ni tone la manii. Wa tauran alaqatan, ikaja hatua nyingine manii yale yakabadilika yakawa ni tone la damu. Wa tauran mudghatan, tone la damu lile ikaja hatua likabadilika likawa ni nyama. Angalia maji ya manii yanakuzwa kuzwa mpaka yanabadilika yanakuwa ni damu, kitone tu cha damu. Haijulikani atakuwa ni mtu huyu ana makamo gani kwenye nchi yake. Damu tu, kitonge cha damu tumboni kwa mama. Damu inakuzwa mpaka inakuwa kijinyama, mudgha, kijinyama shapeless, hakina sura wala umbo. Kijinyama hichi baada ya muda kinageuka kuwa mfupa, chote kinakuwa kifupa cheupe. Angalia hizo stages. Halafu kifupa hichi kinaanza kuota nyama juu yake, kinafunikwa na nyama. Sasa juu nyama, ndani kifupa, ndo panaanza kuumbwa sasa body, anakuwa shaped kiumbe huyo. Akapewa vyote alivyopewa kizani tumboni kwa mamake. Halafu akatoka hapa, akatoka katika hali ya kuwa mdogo sana. Ila sairi alahwali alajiba. Stage hizo ndo initial stages za mwanzo. Halafu akapitishwa hatua mbalimbali za kimaajabu maajabu mpaka akawa mtu mwanamme au mwanamke. Fi ayi suratin ma shaa rakabaki, Allah amesema sura aliyotaka yeye muumba ndo alokurekebisha nayo tumboni kwa mama yako. Sasa ukitoka hapa unajiona mzuri. Sasa ule uzuri kama umejipa mwenyewe hivi, hata humshukuru basi aliyekuumba ukawa mzuri. Ukishasoma unajihesabu msomi, wakati umekuja hapa mjinga, hujui chochote. Humshukuru basi aliyekuwezesha ukawa na elimu. Ukipewa vijisenti unajiona wewe tajiri, mambo yako unayaweza mwenyewe, mimi siendeshwi na mtu, sipelekeshwi. Basi hata aliyekuruzuku uwezo huo humtambui.
Hii ndo hali Nabii Nuhu aliyowakumbusha watu wake. Inakuwaje mpaka mnakosana na muumba wenu ambaye kakuumbeni kwenye hatua tofauti tofauti? Kwa nini mkose kumuelewa? Kwa nini msimtambue? Ndo nukta yake.